Bwana
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Paza sauti yako Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kupewa sifa, unastahili
unastahili peke yako Bwana. Mchana wa leo unastahili peke yako, unastahili Jehova, kwa ajili ya kundi lako hili Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili.
Tunavunja, tunaharibu, tunasambaratisha hayo mapando, tunayaharibu kwa damu ya Yesu.
Jumapili ya leo, maana Mungu tunakuhitaji Bwana, kila mmoja mmoja Bwana anakuhitaji Bwana. Baba, ukaonekane kwenye maisha yetu Bwana.
Tunavunja kila misingi ya adui, kila misingi ya kipepo iliyojengwa ili Bosika ya Masaka, tunaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ikavunjike siku ya leo.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko mahali hapa Bwana kutuhudumia, kututengeneza, kutuosha. Baba, tuko tayari kusikia neno lako Bwana. Baba, fungua masikio yetu ya kiroho tukapate kusikia neno lako ambalo Mungu umekusudia watoto wako wa leo tupate kusikia, mfalme wa amani.
Tunaikanyaga kwa damu ya Yesu, tunakanyaga kwa damu ya Yesu hiyo misingi ya kipepo tunaiharibu kwa damu ya Yesu.
Na zaidi yote Bwana, tunaachilia akili zetu, fahamu zetu mbele zako Bwana, tukapate kusikia lile ambalo Mungu umekusudia watoto wako, mfalme wa amani.
Basi turuhusu damu yako Bwana, nguvu yako Bwana ishuke katikati yetu, ishuke hata kwa ajili ya neno, ishuke hata kwa ajili ya mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno siku ya leo, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa sababu Mungu unastahili sifa, heshima, utukufu, uweza na mamlaka ni vyako.
Asante Jehova, asante maana umefanya, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mfalme, asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu,
Pokea sifa na utukufu.
Baba, pokea sifa na utukufu.
asante Jehova, asante.
Asante Mfalme amani. Mungu abariki sana Praise Team, Mungu abariki sana. Mungu wetu ni mwaminifu na anatetea na anatupigania katika nyakati tulizo nazo. Mungu wetu, unaweza ukaketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni saa nzuri sasa ya kwenda kula neno la uzima katika maisha yetu ya kila siku. Ninaamini kabisa yuko Roho Mtakatifu, yuko Mungu wa mbingu na nchi atakayekuhudumia wakati wote na majira yote. Mungu wetu ni mwema, Mungu atakuongoza na kukulinda katika nyakati zako. Ninaamini kabisa unatunzwa na Yesu na Yesu yuko upande wako. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana, karibu nyumbani mwa Bwana tena, karibu nyumbani mwa Bwana.
Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana tena. Mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie usiwe na mashaka, Yesu yuko mahali hapa.
Usiwe na mashaka, Yesu yuko mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu tunalipata katika kitabu cha Danieli ile sura ya 3 ule mstari wa 13. Danieli ile sura ya 3 na ule mstari wa 13 mpaka ule twende mpaka ule wa 18. Danieli ile sura ya 3 ule mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Tutaangalia ujumbe wa leo unasema kwamba moto hautakuunguza. Huo moto ulio nao, moto ulio nao leo, majaribu ulio nayo siku ya leo, unapita kwenye moto. Kuna vijana watatu walipita kwenye moto, lakini Mungu alionekana katikati ya nini?
Ya moto.
Ya moto. Sema siku ya leo nataka kuona moyo wenye ujasiri.
Siku ya leo,
Sema siku ya leo ninapita kwenye moto, lakini sitateketea.
siku ya leo ninapita kwenye moto, lakini sitateketea.
Wao watateketea kwa jina la Yesu.
Wao watateketea kwa jina la Yesu.
Neno hili katika Danieli sura ya 3 mstari wa 13 mpaka ule wa 18 unasema, basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma na kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Naye ni nani yule Mungu atakayeokoa na mikono yangu? 16. Ndipo Shadraka na Meshaki Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Akasema, kama hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo na moto, atatuokoa na mkono wa mfalme. Bali kama si hivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. 19. Twende mpaka pale chini. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura na uso wake vikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi ya kawaida ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu wakafungwa, bali wamevaa suruali zao, kanzu zao, joho zao, mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Tuendelee pale mpaka tapoishia. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa moto ukawaua wale watu walioshika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutuba watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefungwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki Abednego wakatoka katika ule moto. Mshangilie, pigie Yesu makofi na vigelegele. Angalia neno hili ambalo tumeliangalia katika kitabu cha Danieli sura ya 3 ule mstari wa 13 mpaka ule wa 26. Tumeona ujumbe wa neno siku ya leo. Meshaki na Abednego walipita katika shida. Tunaona mfalme Nebukadreza alikuwa ni mfalme katili, aliyokuwa anaabudu miungu, aliyokuwa anaabudu sanamu, aliyotegemea miungu imsaidie. Wakatengeneza sanamu ili watu wote watoke, zikipigwa zeze, filimbi na vinanda, ili watoke kwenda kuifanyia nini? Kuisujudia ile sanamu. Kwa hiyo kilichotokea, tunaona namna ambavyo mashujaa hawa wana wa Mungu aliye hai waliyemtegemea Bwana wa mabwana hawakuangalia neno la mfalme, hawakuangalia sanamu za mfalme, walimwangalia mfalme wa amani, Mungu wa mbingu na nchi, aketie mahali pa juu sana palipoinuka. Biblia inasema kwamba namna ambavyo wana wa Mungu hawa walisema, ewe mfalme Nebukadreza, hatutaisujudia sanamu yako kamwe, tutamsujudia Mungu aliye juu. Hata kama leo utatutupa kwenye tanuri kayo moto, hatutateketea, maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye moto lao na ukatao kuwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sikia jambo linaendelea, hawa jamaa wanakamatwa, wanatumbukizwa kwenye ile tanuru, wakawekwa pale, wakapewa wale majemedari makomando, wakaanza kuwalinda kwenye tanuru ili wateketee.
Amen.
Sikia Biblia inasema kwamba walipokuwa kwenye lile tanuru, lakini hawa majemedari walinzi waliokuwa wanalinda tanuru ambalo vijana wako ndani ya moto lakini bado wanalindwa, wao walikufa na moto unaowalamba kwa nje, yaani lile joto liliwaua wale walinzi. Lakini Meshaki na Abednego waliokuwemo ndani ya ile tanuru hawakuteketea. Biblia inasema kwamba na yule wanne alikuwa ni nini? Ni malaika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme anashangaa, anaanza kuwauliza mawaziri wake, hivi hatukutupa watu wanne watatu wakati tumewafunga, tunaona sasa wanatembea. Yaani ndani ya moto kulikuwa na kiyoyozi, ndani ya moto hakukuwa na shida. Biblia inasema hata mavazi yao hayakupata moshi wala kunuka moto.
Amen.
Tunaangalia mambo matatu. Jambo la kwanza, tunaona ushindi kwa watu wasioabudu miungu.
Amen.
Jambo la pili, tunaona ushujaa kwa mtu asiyeabudu miungu.
Amen.
Jambo la tatu, tunaona mtu mmoja anayemwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, walimwabudu Mungu wa kweli akawatoa kwenye tanuru la nini?
Moto.
Mara ngapi umepelekwa kwenye tanuru, mwana wa Mungu? Kuna tanuru la magonjwa linakutesa leo. Kuna tanuru la uchumi linakutesa leo. Acha wakupeleke kwenye tanuru, acha wakuingize kwenye tanuru, lakini utateketea kwa jina la Yesu.
Amen.
Utateketea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa vijana hao watatu, tunajifunza kwamba yoyote anayemtegemea Mungu wa kweli hana hirizi, hana uchawi, hana uganga, hana ushirikina, analitegemea jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye anashinda na zaidi ya kushinda. Hata kama akiwepo kwenye moto, Mungu atamtoa kwenye tanuru la moto.
Amen.
Hata kama yuko kwenye mapito, Mungu atamtoa kwenye tanuru la nini? La moto. Na utakuwa hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Mungu unayemtumikia hajawahi kushindwa.
Amen.
Ushauri wangu wa kiroho, Mungu tunayemtumikia, Mungu wa kweli, hajawahi kushindwa. Sikia nikwambie, watu watainuka na maneno, watasema hichi, watatamka na hichi, lakini kama unamwabudu Mungu wa kweli, nataka nikwambie kwamba maisha yao yatabaki kuongea, lakini wewe utazidi kusonga mbele.
Amen.
Acha wakuseme vibaya, acha watamke vibaya, lakini una Mungu unayemtumikia, Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna miungu na Mungu. Kuna miungu inayotesa watu. Mahali penye miungu hakuna amani. Mahali penye miungu pana ugomvi, pana mauti, pana magonjwa, pana shida. Tanuru lolote ambalo limetumwa kwenye maisha yako ili kuyatesa maisha yako, iko damu ya Yesu Kristo leo.
Amen.
Iko damu ya Kalvari leo.
Amen.
Itakonena kwenye maisha yako, itakofungua milango yako ya baraka, itakotenda jambo jipya katika maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mauti yoyote, tanuru lolote walilokutengenezea, sikia nikwambie, kuna mtu haelewi. Ulimwengu wa giza una mambo makubwa ya ajabu. Ulimwengu wa giza umejaa mauti. Ulimwengu wa giza umejaa uharibifu. Ulimwengu wa giza umejaa magonjwa. Nataka nikwambie leo kwamba kuna watu walitengenezewa mauti, lakini Yesu aliwaponya na hiyo mauti.
Amen.
Wao wanaloga, wanatamka jina la Yesu.
Amen.
Wako kwenye vikao Bagamoyo kwa mganga wa kienyeji, wanakuloga, lakini wewe Mungu wako hajawahi kulala wala hajala kusinzia. Sikia nikwambie, yuko Mungu wa mbingu na nchi anayekutetea, anayekuongoza na kukulinda. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Lazima utabarikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo miungu ya madhabahu iachie maisha yako. Sikia nikwambie, jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Tutakuita mbarikiwa, tutakuita tajiri, tutakuita mwenye kazi, tutaita una ndoa, tutaita watoto wako wamebarikiwa. Sikia nikwambie, Mungu anatuinua utukufu wa utukufu. Hilo tanuru lisikusumbue, lakini Mungu atakutoa kwenye tanuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishike jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna majina mengi duniani. Kuna miungu mingi duniani. Kuna mwingine miungu yake ni fedha, Mungu wake ni hela. Anafikiri kwamba fedha ndio everything. Sawa, pesa inaweza katatua matatizo yako, ni sawa, lakini fedha imekuwa miungu ya watu. Yaani ni jeuri kwa sababu ana hela.
Anasumbua wengine kwa sababu amebarikiwa, na sijue kwamba aliyembariki ndio huyo huyo aliyetakayempa na huyu. Hana habari, anasema mimi Mungu wa nini? Kawaulize watu wa Los Angeles. Wangekuwepo leo tungewauliza, wangetueleza huko Marekani namna ambavyo walikula, wakanywa, wakaabudu miungu ya kwao, wakaabudu na ile sanamu, wakafanya na kila kitu, wakasema mji wetu haumhitaji Mungu. Kesho yake pori likawaka, afu pori likawazunguka, moto ukawazunguka katikati. Na Mungu alivyo wa ajabu, hakutaka wateketee wote, alitaka walione tanuru la moto kisha wamjue Mungu wa kweli aliyemtukana.
Amen. Amen.
Siku ile wanakunywa, wanacheka, ukiangalia hivi video, yani wanacheka, wanaspendi, wanafuraha, wanafuraha kweli kweli. Wanasema najua Mungu wetu ni dollars, ni fedha. Mungu wetu sisi hatuna shida, sisi ni matajiri, hatumhitaji Mungu kwenye huu mji. Lakini wakapigwa kiberiti, wakashika adabu, majumba yakawaka. Sikia nikwambie, Mungu wa ajabu, kanisa lilibaki. Kanisa lilibaki.
Amen.
Ndio maana kanisa la leo linalotamka habari za kwenda mbinguni halitateketea kwa moto na watu wake. Litapigwa vita lakini litasogea mbele.
Amen.
Litapigwa vita lakini kanisa litaendelea kusimama na kusimama kwenye kusudi la Bwana.
Amen.
Sikia nikwambie, kanisa ambalo limembeba Mungu wa kweli, limebeba jina la Yesu Kristo, linawaambia watu waokoke, linatangaza msamaha wa dhambi, linaachilia damu ya Yesu watu wapone na kufunguliwa kwenye vifungo mbalimbali.
Amen.
Ndio maana nataka nikwambie kwamba leo miungu yoyote inayosimama kwenye maisha yako iambie imepitwa na wakati.
Amen.
Jana nikawa naangalia video fulani mahali kwenye nchi fulani wanapigana sahihi. Nikaona yule kiongozi wa nchi ameletewa na wazee wa mila kinyago, anakiabudu kile kinyago pale, anakisemesha kile kinyago, wanakiongelea pale. Sikia, afu ni kiongozi. Biblia inasema mfalme akikosea na taifa lake linafanya nini? Linapigwa.
Pigwa.
Neno la mfalme akikosea, kama kazi yake ni kuabudu miungu, na nyie kanisa muwe na uhakika, kwa sababu mnaongozwa na yule mfalme na mlimchagua nyie kibibilia au kiroho, ile madhabahu ya kwake utakuta inaanza kuwatesa, mara kanisa linakosa nguvu, mwelekeo wa Bwana unaanza kupungua kwenye hilo taifa, wanakimbilia sana kwenye masanamu na ibada za wafu na kwenda kutabika. Maana aliyebeba roho amebeba roho ya matambiko, aliyebeba roho amebeba roho ya matambiko. Ndio maana ukikaa na mtu mwenye roho ya miungu, uwe na uhakika atakushawishi na kukwambia habari za kwao kwamba Mungu nipo.
Amen.
Juzi hapa nikajifunza kitu. Najua kuna vitu vingine vinakufundisha. Nikiwa naendesha gari nashuka maeneo hapo Oiso pale, nikashuka kwa chini, wakati gari zinatembea sana mida kama saa 4, mara ghafla nikashangaa gari zimezima breki zote tukazima. Ehe, mara nikaona mbele kuna kijana amepigwa na pikipiki, amelala pembeni, kichwa chake kimepasuka, ameangushwa na pikipiki, kaanguka chini. Alafu watu wanashuka, wanamshika, wanamnyanyua namna hii. Wakimnyanyua shingo inafanya tu namna hii. Alafu unaona damu zinamwagika pa, maana amepasuka hapa kwenye kisogo. Aliyokuwa na matumaini. Nikajiuliza, nikapaki gari yangu, nikasema huyu si alikuwa na familia? Nikaona ni baba mwenye familia, nikaona ni mtu aliyotegemewa, nikaona ni mtu aliyokuwa taifa linamhitaji, watoto wake wanamhitaji. Oh, machozi yakanitoka, nikasema ewe shetani mlaaniwa unaotafuna maisha ya watu, tazama huyu ameanguka ghafla. Alitoka kwenye bodaboda ili ahangaike na watoto wake apate chakula. Leo mama mke wake amesikia, wazazi wake wamesikia, ndugu amesikia, kaka amefariki, mume amefariki, baba amefariki. Sikia nikwambie, sijui vilio vinakuwaje. Sikia nikwambie, yuko Mungu wa mbingu na nchi anayetulinda na kila roho za vinyago vinavyotembea kwenye barabara kusababisha hizo mauti. Nataka nikwambie kwamba anayemtegemea Yesu Kristo, anayotegemea jina la Bwana mabwana, iko damu ya Yesu Kristo itakayosimama kwako.
Amen.
Ungefunguliwa macho ya rohoni. Kuna watu wameweka vinyago ili wapate damu, ili wafanye mambo yao, Nataka nikwambie, Mungu wa mbingu na nchi hajawahi kushindwa. Tegemee yeye.
Amen.
Kama wakituma madhabahu zao, tuma madhabahu ya Yesu. Paka anatapika na damu. Alikuwa anatapika damu. Amesema mchana nimeshindwa kula, nikila natapika chakula chochote, sina nguvu. Mungu akaniambia kuna kijana yupo ametumiwa roho ya mauti ili afe. Tukabatilisha mauti, tukaachilia uzima, tukaachilia uponyaji, na sasa ni mzima.
Amen.
Ulitapika tena baada ya maombi?
Hapana, sijawahi tapika tena.
Hujawahi kutapika tena? Hujatapika kabisa hata kidogo baada ya maombi siku ya Ijumaa?
Ndio. Ndio.
Na nguvu zako unasikiaje saa hii?
Nguvu zangu zilirudia toka siku hiyo mapema.
Nguvu zako zimekurejea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni mwema maishani mwako. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Endelea kumshangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Tunajidai kwa sababu tuna jina la Yesu, jina lipitalo majina.
Yote
Tunashinda na zaidi ya wakikutupa kwenye tanuru la moto, waambie kule ndio kuna kiyoyozi.
kushinda.
Matatizo ni sehemu ya maisha yangu, siku moja tu yataondoka na nitasimama mbele za Bwana. Hakuna mauti kwa walio hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mauti kwa walio hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Iko damu ya Kalvari na nena mema katika maisha yako.
Amen.
Upo mkono wa Yesu Kristo unakupigania katika maisha yako.
Amen.
Ninaamini kabisa Mungu wetu ni mwaminifu, na kwa sababu yeye ni mwema ametenda katikati yetu, na tunaliinua jina lake na kulibariki jina lake. Yeye ni mwema mno. Mungu wetu anatupenda upeo. Aliyokuwa anatapika damu, Yesu akamponya. Alikuwa anapata shida ya kula. Oh, Mungu wetu ni mwaminifu, ametenda na tumeona ameshuhudia hapa mwenyewe. Huyo ndiyo Mungu aliye hai.
Amen.
Huyo ndiye Mungu aliye Mungu anayejibu kwa moto.
Amen. Hi. Amen.
Anajibu kwa moto leo. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikia nikwambie, watapigana na wewe, watatuma miungu, watatuma madhabahu, uko moto lao. Wakituma usiku wanapigwa, wakituma mchana wanapigwa, wakituma mauti inapigwa, wakituma magonjwa inapigwa, kama alivyoshindiwa huyu kijana wakati alikuwa anatapika damu, mara zimekata.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Yesu anaweza kuponya kansa ya yule kijana, madaktari wanasema tumekaa magrupu, tumekaa tunataka kwenda kufanya upasuaji kwenye koo, na unajua kansa ikishaguswa ndio mahali panatembea. Lakini baada ya kuomba kansa ikamwachia yule kijana kwenye koo na akawa mzima. Mpaka sasa hivi yuko shuleni, kansa imekauka, koo lake limekauka, manyama alikuwa yamejaa kwenye koo, hawezi kunywa maji, hawezi kupitisha chakula, mpaka sasa ni mzima. Baada ya maombi Yesu ameponya hilo koo, ni mzima na ana afya njema na anasoma vizuri. Akasema sitamwacha Yesu. Kijana wa miaka 14 anasema Yesu ni mzuri.
Amen.
Shauri yao wanampapasa Yesu. Unajua kuna watu wana mashindano na Yesu, hawako kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kushindana haikusaidii kitu, haitusaidii, haitusaidii. Habari njema ya ufalme wa Mungu, hiyo ndio tunaihubiri.
Kwa jina la Yesu.
Kama unaweza ukasimama ukatafuta mahali penye kivuli, hata uko nje kwenye mti, basi unaweza ukaketi, lakini ukitamka maneno haya ya kuvunja miungu, ya kuvunja miungu. Hapa jua letu linawaka sana, kwa hiyo tunamwamini Mungu ni mwaminifu. Iko siku tutawezeka tu mahali hapa mapema tu, tutawezeka, tutakaa humu ndani.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, tutawezeka tu.
Amen.
Kwani hapa ni shilingi ngapi kwa Yesu? Ni kitu kidogo sana.
Amen.
Tutawezeka tu, mwezi hautaisha kwa jina la Yesu, tutawezeka. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mwezi hauishi huu.
Amen.
Huu mwezi hauishi. Mungu si anaona wachungaji tulivyo mbele hapa tunapotoka majasho.
Amen. Amen.
Lakini acha yatoke tu kwa kazi ya Mungu. Mimi sina shida. Yaani hapa ni kama kiyoyozi kwa Meshaki na Abednego.
Amen. Amen.
Mimi naona kiyoyozi. Shauri yako kama unaona jua.
Amen.
Kora boshanda ya basaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweke wimbo wa kuabudu tukiendelea kusema Mungu akatufinyange upya.
Amen.
Kila roho inayosimama kwenye maisha yako, miungu yoyote ya madhabahu inayokuteseni, ukatamke kwa kinywa chako. Kuna watu wanateswa na miungu. Hakuna mchawi, ila miungu ya uganga na ushirikina ndio inayokutesa.
Amen.
Kuna mtu anielewe sahihi? Unashindwa kuvuka kwa sababu ya miungu. Unaweza kaenda nyuma tu kule kuna kivuli kizuri. Bado kaendelea kuomba na Mungu akakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sema kila miungu.
Kila miungu
Naomba mtu anaomaanisha kutoka ndani ya mengine si ya kulegea.
ya leo iachie maisha yako katika jina la Yesu.
Maombi mengine ni ya hasira ya kiroho.
Hiyo miungu iliyokamata maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu kwa jina la Yesu.
Kuwa na hasira ya kiroho. Kuwa na hasira ya kiroho. Kuwa na hasira ya kiroho.
Miungu ya kiganga iachie maisha yangu, iachie siku ya leo, iachie siku ya leo.
Kuwa hasira na kiroho. Koda bashandaria masaka.
Hiyo miungu iharibike, iharibike, ivunjike kwa jina la Yesu.
Iachie kwa jina la Yesu. Iachie kwa jina la Yesu. Miungu yoyote, miungu yoyote, madhabahu zozote ziachie kwa jina la Yesu.
Miungu ya kiganga, miungu ya uharibifu, miungu ya kichawi, iachie, iachie, iachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila miungu na kila madhabahu, kila miungu na kila madhabahu, kila miungu na kila madhabahu ziachie kwa jina la Yesu. Endelea kuvunja, vunja, vunja kila miungu na kila madhabahu, viachie Viachie kwa jina la Yesu.
Hiyo miungu ya kichawi iharibike, ivunjike kwa jina la Yesu, iharibike, ivunjike, ivunjike, ivunjike.
Hiyo miungu yoyote, endelea kuvunja, endelea kuvunja, ivunjike, ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ivunjike, ivunjike.
Madhabahu zozote zinazotufuatilia kwa jina la Yesu, hizo madhabahu zivunjike siku ya leo, zivunjike siku ya leo, vunjika kila madhabahu, vunjika kwa damu ya Yesu.
Endelea kuvunja, vunja miungu na mauti, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kila shida, vunja kila changamoto, umasikini, magonjwa, viachie.
Hizo madhabahu za mazimu, hizo madhabahu za mizimu, hizo madhabahu za kichawi, ninazivunja, ninaziharibu, ninazivunja, ninazipasua hizo madhabahu, ziharibike, zivunjike, ziteketee kwa moto kama walivyoteketeza rebo sika ya masaka siku hii ya leo.
Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Vitekete raposaka rikarabase.
Hizo madhabahu ninaziteketeza, ninaziteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Endelea, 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 endelea kuomba. Oya pasaka riabasaka rikarabasanda riabaseke rikarabasanda riabasaka rikarabaseke riabasaka.
Moto ushuke kutoka mbinguni ukateketeze hizo madhabahu za kichawi zinazoshikilia watoto wako, zikateketee, zikateketee, zikateketee kwa moto katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu, kila miungu, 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 kila miungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kila kafara zilizofanyika kwenye makaburi zikapelekwa na watoto wako na majina yao yakapelekwa kwenye makaburi, wakaandika siku ya leo ninaipeleka sadaka ya damu ya Yesu Kristo ikafute hizo kafara mpaka kwenye kijiji nilichozaliwa, mpaka kwenye kijiji nilichozaliwa, mpaka kwenye malango ya wazazi wangu, kwenye nyumba ya malango ya wazazi wangu, ninaipeleka damu ya Yesu ikalipe gharama, ikalipe gharama kwenye malango ya familia niliyozaliwa.
Kafara zozote na ibada zozote, kafara zao, endelea kuvunja makafara yao, hayo majina yakaandika. Siku ya leo ninaipeleka sadaka ya damu ya Yesu ikavute hizo kafara mpaka kwenye vijiji na nchi yako ulikozaliwa. Peleka damu ya Yesu ikalipe gharama, ikalipe gharama. Yes, yes, yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ninapeleka ikalipe Bwana kwenye malango ya familia zetu. Damu ya Yesu ikalipe gharama, ikalipe gharama za makafara, ikalipe gharama za makafara.
Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, ikalipe gharama kwenye kila kafara, kwenye kila kafara iliyofanyika kafara, kafara yoyote iliyofanyika kwenye makaburi, kwenye vichaka, rabosaka, kwenye njia panda, hizo kafara ninaipeleka damu ya Yesu iende ikafute hizo kafara, zikafutike, zikafutike, zikafutike hizo kafara.
Damu ya Yesu ikalipe gharama za makafara, ikalipe gharama ya kila damu ya kafara. Kwa Yes Lord, rikarabosaka, kwenye makaburi, kwenye vichaka, kori ya base, kwenye njia panda, hizo kafara tunapeleka damu ya Yesu iende ikafute hizo kafara, ikafutike, ikafutike, zikafutike hizo kafara.
Ninaipeleka damu ya Yesu iende, tunavunja hayo maagano, yavunjike, yavunjike, yavunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu iende leo. Tunavunja hayo maagano, yavunjike, yavunjike, yavunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kori ya mashaka, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu,
Tunavunja, tunaharibu, tunakemea, tunabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mahali popote walipopeleka jina la huduma mpaka kuzimu, siku ya leo tunaituma damu ya Yesu mpaka kuzimu, tunaituma damu ya Yesu mpaka kuzimu, kwenda kufuta, kwenda kufuta hilo jina, kwenda kufuta haya maagano, kwenda kufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo iende ikafute.
Mahali popote walikopeleka jina la huduma mpaka kuzimu, siku ya leo tunaituma damu ya Yesu mpaka kuzimu, tunaituma damu ya Yesu mpaka kuzimu, kwenda kufuta, kwenda kufuta hilo jina, kwenda kufuta hayo maagano, kwenda kufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo iende. Kori ya basi, sogea hapa mbele, sogea mbele, sogea hapa mbele kwa ajili ya maombi tunapoenda kumaliza ibada yetu.
Rabosaka rimasaya rimasaya rabosaka rabosaka rimasaya. Siku ya leo tunafuta kila roho zozote zinazosimama juu ya watu wako, juu ya watu wako, roho zozote za uharibifu, roho zozote za magonjwa.
Kori ya mashaka, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Miungu ya uganga wamekutengenezea miungu ya Baali, miungu Baali, miungu Baali, miungu mizimu, miungu mauti, miungu magonjwa, miungu uzao, miungu uharibifu, miungu maeneo na kazi.
Iharibike kwa jina la Yesu, iharibike siku ya leo, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika hiyo miungu, vunjika, iharibike kwa damu ya Yesu.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yako.
Iachie kwa jina la Yesu, achia kwenye maisha yako, achia hiyo miungu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa moto, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu iharibike, iharibike, ivunjike, isambaratike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo miungu iharibike sahihi, ivunjike, ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila miungu, kila miungu iachie maisha yako, miungu iachie maisha yako.
Iachie kwa jina la Yesu,
Fire!
iachie kwa damu ya Yesu,
Miungu haya, miungu ya kigeni, Iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Kila miungu iliyotumwa iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Ikiwa bado tunaweza kuketi, kuketi. Kila miungu iliyotumwa iachie maisha yako. Miungu imemkamata. Miungu ikuachie kwa damu ya Yesu. Toka miungu, toka miungu, achie maisha yake. Toka na uachie, toka na uachie kwa jina la Yesu. Miungu achie maisha yake. Miungu yoyote iliyoko ndani yako na iamuru miungu yoyote. Haya miungu, fire. Miungu achia, toka, achia maisha yake. Achia maisha yake. Miungu yote achie maisha yako. Naamuru kila miungu iachie maisha yako. Miungu iachie maisha yako. Natamka damu ya Yesu inene mema. Miungu iachie maisha yako kwa damu ya thamani. Kila miungu toka, miungu achia, miungu achia kwa damu ya thamani. Kila miungu iachie maisha yako. Achia uzao tumbo lako miungu ya upande wa baba wako ulikozaa. Miungu iwaachie kwa damu ya thamani, pokea kufunguliwa. Miungu ikuachie kwa damu ya thamani. Miungu ya kifamilia yako iachie maisha yako. Miungu ikuachie kwa damu ya thamani, pokea ushindi kwa damu ya thamani. Kwa damu ya thamani. Miungu ukiketi tena. Kwa damu ya thamani. Tafuta hata uko nje, kuna juu, kuna kivuli. Unaweza ukatoka nje pale kuna kivuli, ukachukua kitu kaka kule. Kwa damu ya thamani. Kila miungu, kila madhabahu iliyomkamata binti huyo, toka miungu, achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Hiyo miungu iliyokamata maisha ya binti huyo, iliyokamata, hiyo miungu yoyote iliyokamata maisha yake, toka, mwachie, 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 mwachie kwa damu ya Yesu.
Natuma damu ya Yesu. Natuma damu ya Yesu. Iende karibu kila madhabahu
Kamata sadaka yako ya shukrani. Una sadaka ya fungu la 10, sadaka ya shukrani ya pekee.
ikaharibiwe, ikaharibike.
Kuna bahasha, unaweza kuleta bahasha, kuna watu wataleta bahasha ziko kule ndani. Mama witi kule kwa kwenye. Andaa sadaka yako tunapomshukuru Mungu, tunapokuwa karibu na mwisho. Binti nyanyuka, umeponywa na Yesu. Nyanyue.